Tutasoma ama tutajifunza kutoka kitabu cha Luka, Luka mlango wa pili, Luke chapter 2. Tutajifunza kuanzia mstari wa 22, habari zote tunabeba nazo mpaka mwisho. Somo letu tunalitoa hapo katika Luka 2:22 hadi 52 kulingana na vile Roho Mtakatifu atakavyo tuongoza. Linasema hivi neno la Bwana: kisha zilipotimia siku za kutakaswa kwao, kama ilivyo torati ya Musa, walikwenda naye hata Yerusalemu wamweke kwa Bwana. Huyu anayewekwa kwa Bwana ni Yesu Kristo. Wanaozungumziwa hapa ni Yohana na mke Yusufu na mke wake Mariamu. Ni habari za Yesu alipozaliwa. Kwa hivyo nasema kisha zilipotimia siku za kutakaswa kwao kama ilivyo torati ya Musa, walikwenda hata Yerusalemu wamweke kwa Bwana. Number one, tunajifunza ni kibibilia, watoto wanapozaliwa kupelekwa kwa Bwana, kuwekwa wakfu kwa Bwana. Ndio maana watoto wanapozaliwa, kitu cha kwanza anapelekwa kwa Bwana. Mtu anaenda kushukuru kwa ajili ya mtoto wake. Tunaokota pointi hapo, tunasonga mbele. 23 Kama ilivyoandikwa katika sheria ya Bwana, kila mtoto mwanamume aliyekifungua mimba ya mamaye na aitwe mtakatifu kwa Bwana. Wakatoe na sadaka kama ilivyonenwa katika sheria ya Bwana, huwa wawili au makinda au njiwa wawili. Sheria ya Bwana inafundisha kwamba mtu anapoenda kupeleka mtoto wake kushukuru kanisani, anaenda na dhabihu, anaenda na dhabihu, haendi mikono mitupu. Kwa hivyo hawa kulingana na uwezo wa mtu, wale wa hali ya chini, Yusufu na Yohana, amen, Yusufu na mke wake Mariamu hawakuwa wa hali ya juu kifedha. Kwa hivyo yule wa chini zaidi angeweza kutoa hua au makinda ya njiwa wawili. Na tazama, pale Yerusalemu palikuwa na mtu jina lake Simeoni, naye ni mtu mwema ama mtu mwenye haki, mcha Mungu, akiitarajia faraja ya Israeli, na Roho Mtakatifu alikuwa juu yake. Tunapoendelea na somo hili wapendwa, tusome pamoja, tuendelee kujifunza pamoja na tuende taratibu na wewe. Mahali ambapo uelewi pale ndo unatoa swali, tunaenda na wewe na wewe na wewe tu hivyo, kwa sababu hii haukai tu ni kusomee, bali tunajifunza sote. Ndio maana tumeanza pale, tunaenda tukiokota jambo, tukisoma sehemu fulani tunachukua jambo pale, tunajua okay, watoto hupelekwa wakfu. Tunajua okay, hawakuenda nini, hawakuenda bure mikono mtupu, walibeba kitu wanapopeleka watoto wakfu, walibeba njiwa wawili au hivyo ambapo tumeona. So tunaenda taratibu jifunza, kwa sababu ni Bible study, tuna study kwa pamoja bit by bit, mstari kwa mstari. Sasa verse 25 tunaingia pale. Na tazama, pale Yerusalemu palikuwa na mtu jina lake Simeoni, naye ni mtu mwenye haki, mcha Mungu, akiitarajia faraja ya Israeli, na Roho Mtakatifu alikuwa juu yake. Alikuwa juu yake huyu mtu anayeitwa Simeoni, naye alikuwa ameonywa na Roho Mtakatifu ya kwamba hataona mauti kabla ya kumwona Kristo wa Bwana. Basi akaja hekaluni ameongozwa na Roho, na wale wazazi wa Bwana. Na wale wazazi walipomleta mtoto Yesu ndani ili wamfanyie kama ilivyokuwa desturi ya sheria, yeye mwenyewe alimpokea mikononi mwake akamshukuru Mungu akisema, sasa Bwana, wamruhusu mtumishi wako kwa amani kama ulivyosema, kwa kuwa macho yangu yameuona wokovu wako ulioweka tayari machoni pa watu wote, nuru ya kuwa mwangaza wa mataifa na kuwa utukufu wa watu wako Israeli. Unaona huo mstari wa 30, yeye alikuwa amezungumziwa Ni vyema kukaa katika Bwana kiasi cha kwamba Mungu anazungumza nasi na kutuahidi mambo. Simeoni alikuwa ni mtu aliyekuwa karibu na Mungu sana kiasi cha kwamba Mungu kuna mambo angezungumza naye na kumwahidi. Kwa hivyo Roho Mtakatifu akamwonya, akamwambia, wewe pamoja na uzee wako, wewe baba, wewe sasa hautakufa, utakaa hai mpaka siku Yesu atakapozaliwa, utamuona kwa mikono yako. Na alilielewa hilo. Kwa hivyo baada ya kuzungumziwa alikuwa katika matarajio. Ni raha iliyoje kwamba Mungu anakuzungumzia kabisa na unakaa katika utulivu. Yaani unakuwa hubahatishi katika maisha yako. Hapana, umeshazungumziwa na jambo hilo kunalo na uhakika na umetulia na unangojea. Kwa sababu alikuwa so close to God. To an extent akizungumzia anaelewa. Kwa hiyo sasa akakaa anajua, okay, mimi nishaambiwa na mimi nangojea. Hebu fikiria maishani mwako umekaa, kuna kitu Mungu amekwambia na unangojea, wala haubahatisha, huna shida. So akawa anajua, okay, mimi nimeshaambiwa ya kwamba Yesu anazaliwa na sitakufa mpaka nimuone. Sasa wakati ambapo amezaliwa, Roho Mtakatifu akamzungumzia akamwambia, haya, ndio huyo. Ndani ya moyo wake anajua tayari ndio huyu. Walipomfikisha tu akamshika mikononi Simeoni. Simeoni akamshika mkononi huyu Yesu akazungumza maneno. Verse 28, yeye mwenyewe alimpokea mikononi mwake akamshukuru Mungu akisema, sasa Bwana wamruhusu mtumishi wako kwa amani kama ulivyosema. Yaani kwa kuwa sasa nimeshamushika mtoto yule ulisema nimuone. Verse 30, kwa kuwa macho yangu yameuona wokovu wako. Sasa hii unaweza niruhusu niondoke. Hebu angalia mzee huyu jinsi anavyomalizana na ulimwengu kwa njia nzuri. Anavyomalizana na ulimwengu kwa njia nzuri. Hapa yani hakuna kuogopa kufa. Yeye aliona hata kufa mpaka muone, na sasa amemwona Yesu anazungumza na Mungu vizuri tu. Sasa naona naweza ingia kwa gari twende. Nilikuwa nimeketi hapa nasubiri nione huyu amefika, sasa unaweza kuniruhusu nije. Yaani hakuna kuogopa kufa. Ai sasa amwambia Mungu tu kwa urahisi. Sasa unaweza niruhusu mtumishi wako. Kumbe kufa ni unaweza kuondoka tu kwa amani. Yaani hakuna struggle, hakuna matatizo. Kufa kunaweza kuwa kwa njia nzuri tu na kwa rahisi hivyo, ya kwamba unaongea tu ni kama ndege unaingia. Sasa naweza kuondoka, gari imekuja. Jinsi maagano hayo kuaga huko ni kwa ajabu sana. Umeishi kwa njia za Mungu mpaka kufa kwako sio tishio. Sio tishio. Unakuwa uko tayari. Ehe. Hiyo yote inaletwa na mtu kuwa so close na Mungu. Anakufa kimaagano. Verse 33. Na babaye na mamaye walikuwa wakistaajabia hayo yaliyonenwa juu yake. Wao wamemzaa Yesu. Wamemzaa Yesu, wamemtunza, na kwa sababu ni mtoto ambao si wa kawaida, ni mtoto wa agano la Mungu. Kule hekaluni Mungu anazungumza na watu kuhusu huyo Yesu, na wao hawana habari. Kumbe hiki kitoto wameshika sio chao tu, ni kitoto kinangojewa na ulimwengu, kitoto kinangojewa na Israeli. Kwa hivyo wameshika mtoto wao, wamepeleka mtoto kama kawaida. Wanaposikia Simoni akisema mambo haya, wanashangaa. Biblia inasema kwamba wazazi wakashangaa. Kwani huyu mtoto alikuwa anangojewa na huyu mzee? Yaani kwani lazima ushangae. Kumbe huyu mtoto si wetu tu. Hiyo inatufundisha pia kwamba mtu anapoteuliwa kuwa mtumishi wa Mungu, sio wako tu, hata akizaliwa kwenye boma lako, sio mtoto wako tu, ni mtoto wa kipekee ambao unastahili kuwa mwangalifu unavyomhandle. Na wazazi hao walijua hilo kwa sababu walikuwa wameshazungumziwa, wanajua hapa hatukuzaa mtoto wa kawaida. So masikio yao yalikuwa makini, chochote kikiongewa mahali wanaheshimu hivyo hivyo, wanaheshimu, hawakuwa na maneno. Sijui enzi hizi kama umezaa mtoto wako alafu watu wanaanza kuzungumza design hiyo, kama umebanwa na mila unaanza maneno mengi. Unajua kuna watu sasa hivi wana matatizo ya kimila. Ukiambia mtoto wako amenenepa tayari ni matatizo. Wewe ndio unanirogea mtoto wangu. Yaani kuna watu wamebanwa na hali kama hizo. Ati mtu kwambia umenona ni mashaka tena. Dada umenona, hey, katika jina la tema hiyo mate. Wewe ndio mchawi wangu. Ati hivi kukwambia umenona nimekuroga. Ati hivi sasa unaanza kesho ukianza na matatizo ni yule mdomo niliambiwa. Kwa nini yule mama akaniambia nimenona? Kwa nini?
Kwa nini? Kwa nini akaniambia vile? Sasa kama umepossess, kama wewe si mtu unayejua Mungu, kitu ambacho kinastahili kuwa baraka kwako kinakuwa matatizo kwako. Uone jinsi ambavyo shetani huwa anabadilisha mambo mazuri yawe tatizo kwako. Unamsifia mtu, badala ya kusema utukufu wa Mungu unasema usiniambie hivyo, unaanza kukana. Sasa Mariamu na mume wake wamesikia maneno mazuri yakizungumzwa na Bwana, walishangaa, lakini walitulia ndani ya moyo wao. Wanashangaa alafu wanakumbuka, by the way, tuliambiwa huyu si mtoto vile tunavyofikiria, ni mtoto wa kipekee. Wakashangaa. Verse 34, Simeoni akawabariki wale wamefika. Tuko katika Luka 2. We are studying the Bible katika Luka 2. Tumefika 34. Simeoni akawabariki, akamwambia Mariamu mama yake, tazama, huyu amewekwa kwa kuanguka na kuinuka wengi walio katika Israeli, na kuwa ishara itakayonenewa. Nawe mwenyewe upanga utaingia moyoni mwako, ili yafunuliwe mawazo ya mioyo mingi. Hizi ni baraka. Simeon akawabariki. Tunapata pale, as we study the Bible, tunaona kwamba mtu anaweza akabariki watu. Mzee Mwadime, unaweza ukabariki familia yako. Wewe mteule wa Bwana unaweza ukabariki. Huyu Simeoni ni mteule wa Bwana. Ndani ya mtu wa Mungu unaweza ukabariki. Siku moja kitambo tulikuwa tunaimba huu wimbo nasema, "Oh Lord, we magnify you, be magnified. We bless you Lord." Na mtu mwingine ambaye hamjui Mungu akaanza kutoa tafsiri za juu kwa juu, akasema, "You magnify God, how can you magnify God?" Katika tafsiri yake ya kawaida, of course, kumagnify kitu, unaposema under magnifying glass ni kwamba kiko kidogo, alafu unakiweka kioo, alafu inaonekana kikubwa. That is what magnifying means. Sasa huyu mtu anatoa tafsiri akisema, how can you magnify God? Tafsiri yake ya kawaida, how wewe mwanadamu unambariki vipi Mungu? Hajui katika maandiko naposema we bless you Lord, we bless, anasema mwanadamu, how can you bless? Sasa kama wewe mtu unasumbuka namna hiyo, unashindwa kusema na kubariki kwa sababu unajua Mungu, unajua ndio anabariki. Hapa tunaambiwa Simeoni akawabariki. So we learn another thing here that we can bless, you can bless somebody kwa ujasiri wote, I bless you. Yaani hiyo inatuambia kwamba unapokuwa mcha Mungu kuna asilimia ya uungu ndani yako. Kumbuka Musa aliambiwa na Mungu ya kwamba wewe utakuwa Mungu kama Mungu kwa Farao na Haruni atakuwa nabii wako. As Moses was going to deliver the children of Israel, alikuwa haendi kama mtu wa kawaida. Mungu mwenyewe, sio ati alikufuru. Mungu mwenyewe ndio anamwambia nimekufanya wewe uwe kama Mungu kwa Farao na Haruni atakuwa nabii wako. Kwa hiyo unaona Musa angetembea na ujasiri mwingi, akiagiza vitu vinafanyika. So Simeoni hapa naye ni mtu aliyetembea na Mungu to an extent ya kwamba amepewa hayo mamlaka, anasema na kubariki. Na anayembariki ni nani? Anabariki hao wazazi, akawabariki walivyomleta. Ni nafasi ya juu sana ambayo mtu amepewa. Tunasonga mbele. 36. Palikuwa na nabii mke, huyu ni mwingine naye. Palikuwa na nabii mke, jina lake nani? Ana binti Fanueli wa kabila la Asheri, na umri wake ulikuwa miaka mingi. Alikuwa amekaa na mume miaka 7 baada ya uwanawali wake. Tuelewe hiyo statement ya kwamba alipozaliwa huyu Ana akiwa msichana akawa bikira, ametunza uwanawali wake, ameuheshimu na uwanawali wake, alafu akaolewa. Alipoolewa, si uwanawali umeishia hapo, maana ameolewa. Akakaa 7 years peke yake, mmewe akafariki. Haya, so okay, of course hatujaambiwa aliolewa akiwa na miaka mingapi, maanake tumeambiwa tu uwanawali wake, hatujaambiwa ni wa umri gani, lakini tumeambiwa after ameolewa akaa 7 years, mume wake akamwacha, akawa mjane. Haya, akawa mjane. Sasa Huyu mwanamke katika ujane wake aliishi namna gani? Huyu mwanamke alikuwa ni nabii. Tuangalie maisha yake aliyoyaishi, inatufundisha vile vile. Inasema kwamba verse 37, naye ni mjane wa miaka 84, 84 years kutoka kuachwa na mme wake, amekaa hivyo. Katika kukaa kwake alikaaje? Haondoki katika hekalu, ila huabudu usiku na mchana kwa kufunga na kuomba. Kwa sababu amempenda Mungu. Ni vyema kuolewa na kuwa na mume na kuwa na furaha ya kuwa na mume, lakini amefariki, hajaona mtu wa kumuoa wala nini. Akasema sitaki kuingia katika majaribu ya ulimwengu na mambo mengi. Si wajane wote ambao wakishaachwa huwa wanatulia, wengine wanaingia katika maisha ya nasa na maisha yanaharibika, wanasema mimi sina mtu, kwa hivyo watu watanielewa, asiwezi kukaa hivi nini na nini, na anaishi katika hali hiyo. Huyu mwanamke nabii huyu akajua liko jambo la thamani zaidi katika maisha yangu ambalo nafaa kulitunza, uhusiano wangu na Mungu, kwa sababu nikiendekeza furaha za dunia hii ni upendeze huu mwili na nieleweke na watu, alafu nikamuasi Mungu, yale maisha nitaishi ya taabu kule mbinguni, katika adhabu ya milele ni marefu. Lakini akajua siri yake moja, nitakaa karibu na Mungu, kwa sababu maandiko yameniambia yeye Bwana ni mume wa wajane, basi nitamweka karibu Mungu wangu ili kudhibiti na kushinda mambo ya dunia na ushawishi wa dunia hii. Nitazidi kukaa hekaluni mwa Bwana kwa kufunga na kuomba. Maandiko yanatufundisha dedication, jinsi ya kujidedicate. Siri ya huyu mama ambaye alikaa for 7 years peke yake akaachwa. Akajifunza sasa lililoko hapa, mimi sitaki kucheza na wokovu wangu, mimi nataka nikae karibu na Mungu. Dunia isiniambie chochote, hisia za mwili zisiniambie chochote, marafiki wasiniambie chochote, sitaki ushauri wa watu, maanake patakuja kila aina ya washauri kwa ajili ya hali hiyo. Akasema kwa kuwa ninathamini maisha yangu, nitakaa karibu na Mungu wangu kwa kufunga na kuomba. Akawa akifanya kazi ya unabii. Sasa alikuwa hapo. Kwa hivyo tunaweza kuona ya kwamba hatuwezi, yeye Biblia inasema hapo kwamba alikuwa mtu wa miaka mingi. Tumeambiwa ujane wake ni wa 84 years. Ujane mahali umeanzia 84 years. Tumepewa after kuolewa amekaa miaka 7. Alafu alipoolewa miaka 7 mzee akafa, ame 84 years kuanzia hapo. Sasa unaweka 84 plus 7 inakuja ngapi? 91. 91 hii ya wanawale hatujaambiwa, si ndio? Hatujaambiwa. Tumepewa hii ya ndoa miaka 7 na hii ya ujane, ujane after ameachwa 84 years. So 84 ya ujane plus 7 years ya ndoa, basi hiyo ndo tumejua 91 years. Aliolewa na miaka mingapi hatujajua, na pia alikufa na miaka mingapi hatujaambiwa, kwa sababu hapa hatusimuliwi kwamba alikufa, tunaambiwa saa hiyo kinachotokea huyu mwanamke ana miaka mingi. So Mungu akamtunza na ameishi hivi kiasi cha kuwa nabii wa Bwana. Palikuwa tunaambiwa nabii mke. So you can be a prophet. You can be a prophet hata kama wewe ni mwanamke na ikaheshimika. Asije mtu akakwambia kwamba mwanamke unastahili kunyamaza, ukae kwa mume wako, ustahili madhabahuni. Hii ni jambo lingine tunajifunza. Verse 36, palikuwa na nabii mke. Nabii, mtu anapokuwa nabii ni wa kupika tu nyumbani, si ni wa kufanya kazi ya Mungu na kuzungumza na watu, sababu unabii unatolea nani? Nabii lazima unabii ulikuwa unatoa ukihutubia watu na ukitolea watu unabii. And this was a woman. Kwa hivyo mtu asikudharau wanawake wako, umwambie kulikuwa na nabii mke walikuwepo. Maanake kuna watu sasa hivi wanaofundisha kwamba wanawake hawastahili madhabahuni. There was a prophet who was a woman, na si yeye tu, ni miongoni mwa wengi. 38.
Huyu alitokea saa ile ile akamshukuru Mungu, na wote waliokuwa wakiutarajia ukombozi katika Yerusalemu akawatolea habari zake. Yaani alikuwa na habari huyu mama. Alipofika tu akawaeleza, mimi nilikuwa najua hii, nimesoma na Roho Mtakatifu, nimeishi naye kwa karibu na habari zake nazijua. Akawatolea habari zake. Basi walipokwisha kuyatimiza yote kama yalivyoagizwa katika sheria ya Bwana, wakarejea Galilaya mpaka mjini kwao Nazareti. Yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu, amejaa hekima na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Angalia mtoto huyo na watoto wetu tunapozaa. Tunapozaa watoto wetu tunaenda kwa dedicate kwa Bwana, tunabarikiwa. Imagine umefika pale na mtoto wako, mtu wa Bwana anashika yule mtoto, anaachilia baraka kwenu, munaondoka, mmezingirwa. See how important it is kudedicate watoto wetu kwa Mungu. Wanapata ulinzi, wanapata kutunzwa. Angalia Yesu baada ya desturi hii nzuri ya kuwa dedicated kwa Mungu, angalia kile kinachozungumziwa pale ya kwamba verse 40, yule mtoto akakua. As a result of being dedicated to God, yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu. Hiyo yote inatokana na kudedicatiwa kwa Mungu. Amejaa hekima na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Utasikiaje ukizaa mtoto anayekuwa katika design hiyo, ukilinganisha na wale watu wengine wasiomjua Mungu ambao wakizaa tu wanakimbiza kwa waganga, wanaanza kusikiza wazee jinsi watakavyowaongoza. Mtoto huyu sasa anastahili kuchorwa, anastahili kufungwa irizi, kumwepusha na nini na nini. Badala ya kumlinda mtoto unamdedicate kwa nguvu za giza, kwa sababu zile irizi unafunga ni mapepo yale ambao sasa unamwambia shetani, huyu mtoto katika kuanzia sasa ni mali yako. Na ndio hivyo shetani ana take over kwako yeye, kwa sababu shetani ni mwongo, anakuambia hii ni kinga, lakini ni njia ya kumpossess yule mtoto. Kwa hivyo ataishi katika design hiyo ya kwamba yuko dedicated. Unashangaa mtoto huyu anakaa namna gani? Kumbe ulimdedicate kutoka kitambo, kutoka kuzaliwa kwake. Alipozaliwa tu ulifundishwa na wazee na watu wa kwenu, kulingana na Kitaita, kulingana na Kikwenu, kulingana ukaambia mtoto akizaliwa tu kuepuka dege chora hii, kuepuka dege funga hivi, kuepuka nini hii, kuepuka macho mabaya funga hivi. The more unazidi kumfunga ndio unazidi kumkabidhi, kwa sababu wanaokushauri hivyo hawana Mungu ndani yao, wana shetani. Wanajua nia, wanajua desturi na tamaduni na tamaduni nyingi ambazo nyuma yake sio Mungu anaongoza. So you end up dedicating your children, your generation kwa shetani, na mambo yanaanza kufuata, sio ajabu, kwa sababu ya vile ulifanya mwanzoni. Lakini sisi ambao tumeokoka hatuhitaji hiyo, tuna ulinzi ulio mkuu zaidi tunapokuwa katika maisha yetu. Sisi ambao tumemjua Mungu, yawezekana wewe katika kuzaliwa kwako ulikuwa dedicated hivyo, ukafungua hizo vitu, ukafanywa mambo, ukachanjwa, ukafanyiwa yote, lakini Mungu akakuneemesha, umeshamjua Mungu. Huwa ninasema kwamba mahali umeanzia na kizazi chako, serve the Lord. Amua sasa mimi ni wa Mungu, na inatuweka sawa. Bwana asifiwe. Kwa sababu huyu Yesu tulionaye sio wa kubahatisha, ni Yesu wa kweli. Ikiwa utaokoka na bado utakuwa unasikiza vile wako yanasema, umeokoka na bado unasikiza vile ambavyo watu wengine wanakuambia katika jamii yenu, badala ya kufuata Mungu utakuwa umejichanganya, na badala ya kuwa na ulinzi wa Mungu unakuwa na matatizo mengi. So far so good. Kuhusu dedication tunaendelea kujifunza. Verse 41, basi wazee wake huenda Yerusalemu kila mwaka wakati wa sikukuu ya Pasaka. Na alipopata umri wake miaka 12 walipanda kama ilivyokuwa desturi ya sikukuu. Hapa tunajifunza jambo lingine, kulikuwaga na desturi zilizokuwepo, zingine ni desturi kulingana na sheria ya Musa na za Kiyahudi pia zilikuwepo, na Biblia inaruhusu hiyo. Kuna wengine ambao wanaadhimisha siku fulani, kuna wengine ni bora kwa utukufu wa Mungu jambo hilo linalolifanya. Kama wewe ukisema kwamba tunasherehekea kuzaliwa kwa Yesu, hakuna mtu anakuzuia. Tunasema kwamba siku hii tumeitangaza kuwa holiday ya siku fulani tu tunafanya tumshukuru Mungu, hakuna mtu anakuzuia. Kwa hivyo kulikuwa na desturi hizi ambazo kila mwaka, kila kipindi fulani wanapanda kwenda kufanya. Na sasa Tunaziona hizo desturi hapa tunapoziangalia. Basi wazee wake huenda Yerusalemu kila mwaka. Hiyo ilikuwa imepangwa hivyo kwamba kuna siku ya kama vile tulivyo nazo, unaweza kuwa sikukuu ya Krismasi, sikukuu ya Pasaka, tunakumbuka kuzaliwa na kufa kwa Yesu, mambo kama hayo. Na alipopata umri wa miaka 12, of course walipanda kama ilivyo desturi ya sikukuu. Verse 43, na walipokwisha kutimiza siku, wakati wa kurudi kwao, yule mtoto Yesu alibaki nyuma huko Yerusalemu, na wazee wake walikuwa hawana nini? Habari. Okay. Yesu ameanza kushika focus yake, ameanza kuchukua bearing huduma, antena zake zimeanza kufanya kazi, ameanza kusikiza kutoka mbinguni. Kiu yake ameanza kuheshimu kiu yake. Sawa, yani unaona sasa, tunaanza kuokota jambo lingine hapo tena ya kwamba tulikuja hekaluni kidesturi kama vile imetajwa pale. Watu walikuwa na desturi ya kuja, tabia fulani iliyopangwa kwenda hekaluni, lakini Yesu alienda zaidi ya desturi. Akaona kwamba hapa nastahili nipokee jambo la zaidi, I should go deeper, isibaki kuwa desturi. Ndio wakati mwingine huwa anasema kwamba tunapokuja kanisani, ndiyo imezoeleka kwamba Jumapili watu huwa kanisani. Je, wewe unapotoka nyumbani kwenda kanisani, unaenda kanisani kwa nini? Ni kwa sababu watu wasikushangae, mbona Jumapili watu huwa kanisani na wewe uko nyumbani? Au unaenda kutokana na kiu ulionayo? So tunapata kuona kwamba mbali na desturi, kuobserve desturi na kuzitimiza, Yesu ana la ziada zaidi, he gets deeper. Ndio unaona hajamalizana. Watu kulingana na sheria yao ile imefika mwisho, watu warudi manyumbani, lakini hiyo sio ile inayofanya nini, inayomuendesha Yesu kuwa pale. Yeye ana kiu yake kwa ajili amepelekwa pale na Mungu na hajamalizana na Mungu. Unaonaje kwamba tumesema tumalize ibada saa 11 na watu wote wanangoja hiyo 5 ifike tumalize tuende jamani, lakini kuna mwingine pale hata 5 ikifika akili yake iko hapo, yuko anaendelea na ibada na Mungu, maana hajapangiwa. Kwake si desturi, kwake si desturi. Yeye amekuja kuongea na Mungu na hapangiwi. Unaona, mtu ambaye hapangiwi akija hangoji kufanya vile imepangwa. Hapana, yeye amekuja kuabudu na anaendelea kuabudu moja kwa moja. Fikiria kanisa ambalo liko na washirika ambao ndani ya mioyo yao wanasukuma na kiu ya ibada kumwabudu Mungu. Kwa hiyo husumbuani nayo. Kwa hiyo fikiria watu wamemaliza, twendeni ni kwenda, Yesu bado amebaki hekaluni because kiu yake bado hajamalizana nayo. Hapo ndio tunapata tofauti ya muokovu ama Mkristo ambaye huja kama desturi, ikiisha waende, we are through with that. Tuliambiwa mpaka saizi kwisha, tukale sasa. Tuliambiwa mpaka siku ya leo tutafunga mpaka leo. Ai, tunashukuru sasa imefika mwisho, tukafungue. Oe, ai jamani, huu mzigo tumeutua. Lakini kuna mtu ambaye uliambiwa ufungue saa 11 but bado yuko unakuja kufungua baadaye, kwa sababu unahisi una kiu ya kuendelea, una Mungu. Ndio maana tunaona Yesu hayuko pale kutimiza desturi kama watu, yuko pale kwa ajili ya kuzungumza na Mungu. And that's why baada ya kuisha watu wameondoka, ye bado yuko hekaluni na watu wameenda. Anasema no, siji tu nitimize, lakini bado nina mazungumzo na Mungu. Ushawahi kuona ya kwamba watu nishawahi kuona katika kanisa fulani ambao watu wameabudu, wamesifu nyimbo za I mean, wameimba nyimbo za kuabudu alafu wakaingia kwa maombi. Na wakiingia kwa maombi unafanya kazi sana kuwasimamisha. I used to be in such a fellowship ambapo watu wanaingia kwa maombi wanaomba mpaka kiongozi anaanza kuwasimamisha, kuwapigia makofi. Na bado yani wanasikia wamezama, hawataki kusimamishwa. Mnapata tofauti hiyo? Nilikuwa nakumbuka those days ni makofi alikuwa anatumika. Watu wako so deep. And sometimes tulikuwa ni shuleni, so kidogo tulikuwa tuna run na program ya shule. Na wengine kiongozi anaangalia time ile tunastahili kutumia. So guys, I deep in prayer, na wewe unaongoza lazima umoderate.
Kwa sababu watu wameingia, inabidi uanze kuimba pambio, na hata unaimba unaimba bado watu hawasimami, they are deep in prayer. Unapiga hayo makofi watu wasimame, they are deep in prayer, kwa sababu hawaongozi. Kuna wale of course wanangoja makofi atapigwa saa ngapi tuache. Kuna wale ambao wameomba dakika 5, sasa pambio inaimbwa saa ngapi, imbo tuache. Lakini mwingine ameshazama, anaendelea anaendelea mpaka sasa wakati ule wamesikia kwamba wameomba vya kutosha. Unlike hii ambayo tunasema tuwe, jamani tuingieni kwa maombi, na watu wanasimama wameacha kuomba prematurely. Yani umeambia watu tuna muda wa lisaa lizima, jamani tujimwageni mbele za Bwana na hakuna haraka. Lakini watu wanaingia kwa maombi, wananung'unika kidogo kidogo, dakika 10 washasimama. Hata ile au ulisema, yani waliacha mapema kwa sababu they are not deep. But when the Holy Spirit takes over na umeingia katika maombi, unaenda sana. Sasa hiyo ndio inaleta tofauti katika mtu ambaye amebebwa na Roho Mtakatifu na mtu ambaye anaenda na nini? Na ratiba tu. Hana la kusema, anatamani wimbo uimbwe, wimbo uimbwe tumalize. Na mwingine anasema hebu tuache kwanza, wacha watu waendelee. Sio wale wa kusema tusikie neno la Bwana kwa kifupi, ni watu ambao mioyo imefunguka, wanenewe. Wakati wewe unasinzia na kubweka na kuangalia saa, mtu mwingine anasema endelea mtumishi wa Mungu. Hata unakuja kujua kwani huyu mtumishi amechukua masaa mawili, hata huwezi kujua, nilikuwa nasikia tu uendelee mtumishi, endelea. Ukiendelea sana ukisema wangapi niachie hapo, watu kimya. Unajua kuwa walichoka kitambo, lakini watu ambao wamebarikiwa wanasema hapana, endelea mtumishi, endelea. Hakuna masaa ya kupimiwa sana kwa sababu watu wanafeed. Kwa hivyo Yesu hakupimiwa masaa ya kuwa pale. Sherehe imeisha, watu wanaenda nyumbani, yeye yupo. Kiu yake iko pale hekaluni, yuko pale anaulizana maswali. Hebu tusikie nini alikuwa anafanya Yesu pale alipokuwa amebaki. Na verse 43 tuanzie pale. Na walipokwisha kutimiza siku, wakati wa kurudi kwao, yule mtoto Yesu alibaki nyuma huko Yerusalemu, na wazee wake walikuwa hawana habari. Wao wamesha, watu of course walikuwa wengi na watu wanaenda nyumbani. Nao wakadhani ya kuwa yumo katika msafara, wakaenenda mwendo wa kutwa mpaka jioni, wakawa wakimtafuta katika jamaa zao na wenzao. Wanatembea tu wakijua, Yesu yuko na wenzao na vijana wa nyumbani, makazi nzima yuko tu. Lakini wameenda sana mpaka wana, lakini Yesu mbona hatumuoni? Tulitarajia tu tunamuonaona within tukitembea. Maana wakati huo safari zilikuwa za miguu. Lakini wakaona hapana, hebu tuangalie mwana wao. Wakaona. Verse 45. Na walipomkosa wakarejea wapi? Yerusalemu, huku wakimtafuta. So wanaenda wakimtafuta, wakiuliza, mbona Yesu? Mmemwona Yesu mahali? Mmemwona Yesu? Wanamtafuta. Haya. Si mlikuwa? Hapana, tulitoka tu nini? Haya. Ikawa baada ya siku 3 wakamwona hekaluni. Hiyo safari ya kutafuta ilikuwa sio mchezo. Kumbuka wakati wa kwenda walichukua kutwa. Lakini sasa unajua wakati wa kurudi wanakuja wakiuliza. Wanakuja wakiuliza, ama twende kwa fulani labda yuko kwa, wanaenda pale, hapana hayuko hapa, ama twende. So it took them long kuja kurudi, wamemaliza siku 3 wanamkuta hekaluni. Wa haya. Ameketi katikati ya walimu akiwasikiliza na kuwauliza maswali. Sikutwa hii yote alikula nini? Hatuambiwi. Siku 3 hizi alikuwa anakula wapi? Hatuambiwi. Yeye yupo hekaluni, yuko busy, anatimiza mapenzi ya Mungu, yuko katikati ya walimu, kiu yake iko hapo. Na alifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Daudi akasema hivyo. Yesu inamfurahisha kuwa hekaluni mwa Bwana. Ni watu wangapi ambao watafurahishwa na nyumba ya Bwana kiasi hicho mpaka hawajisikii kwenda nyumbani, wanajisikia kuendelea kukaa pale? Je, nyumba ya Bwana wewe hukufurahisha ama huwa inakusinya kiasi kwamba unatamani tu saa ziishe urudi? Ni wale ambao wanakuja ibada tu kama formality, wamepima muda wao wa kuwa kwa ibada, hawana kiu. Wanasema mi nataka kwenda kanisa ile ambayo haiweki watu kirefu. Kanisani kwenu mnatoka saa 10? Haya, hapana.
Nataka kanisa ile, mnatoka saa ngapi? Saa 7, afadhali. Akisikia ingine, sisi by saa 6 we are through. Ah, afadhali. Ukisikia ingine ambayo inarauka saa 1, by saa 2 umeshika shughuli zako, anaenda. Huyo mtu hana kiu ya Mungu, anaenda tu kama formality, hana kiu ya Mungu. Imagine the whole Sunday unaenda kanisani saa 12 mpaka saa 1, alafu basi hivyo umemalizana na Mungu. Hakuna kiu hapo. Umekuwa na time na Mungu saa ngapi? Umekuwa na fellowship na Mungu saa ngapi? Unaona kama ni kuendelea huko, unafikiri huko ni kuendelea, ndio ustaarabu, lakini kupungukiwa. Watu wametekwa kiasi kwamba Mungu hawanampimia muda. Unaona ni maendeleo. Tuwe na ibada mbili tatu, ili kwamba watu wengine waje ibada ya kwanza kwanza saa 12 mpaka saa 2 watu wameenda nyumbani zao, wengine waingie saa 3 mpaka saa 4, wengine saa 5 mpaka saa 7, basi tumemaliza. Kanisani kwetu kuna ibada tatu, unachagua ile unaenda. Naendaga ile ya asubuhi na by saa 2 mimi niko kwa biashara zangu. Huyo mtu hakuna kitu cha ushindi anakuambia. Tafuta mtu ambaye anakuambia I took time with the Lord, umetulia. Na kuna washirika wengine ukiwapetia ibada kama hizo wanakuwa kwa zote, anakuwa hiyo ya asubuhi yupo, haendi mahali, hiyo ya pili inakuja haendi, yupo, hiyo ya tatu. Kuna wale wanapiga zote through kwa sababu wana kiu na Mungu. Hawaja ibada ya kwanza inaisha kabisa na wanakuwa dismissed, you can go, Mungu awabariki, lakini anatulia, anakaa ya pili pia, kama ni ya Kiswahili, wengine wanasema ya kwanza sijui ni ya Kizungu, ya pili ni ya Kiswahili, ya tatu ni ya Kitaita ama ya kinyumbani. Anakuwa zote yuko hapo kwa sababu naenda nyumbani vipi? Huu ni muda wa Mungu. Kwa hiyo anakuwa yuko pale, ana kiu ya Mungu. Jambo moja tunalijifunza hapa, tunachukua hapo ni kuwa na kiu kwa ajili ya Mungu, kiasi kwamba hauendi kanisani kwa sababu ni siku ya sikukuu, but we are going there to meet God. Wakati unapoenda sema ni ibada ya Christmas, ni nini kinakupeleka pale? What are you going to learn? Ni nini unaenda kuchukua hapo cha kiroho? Je, sherehe ile imeacha chochote cha kiroho? Ime add value katika maisha yako ya kiroho ama unatimiza tu? Ukiwa hivyo hautakuwa tofauti na walimwengu ambao hizo zote wanahakikisha kwamba wanazi observe. Ni Christmas tuwe kanisani, baada ya hapo twende tukachinje, tufanye nini? Ni Pasaka tunastahili kusafiri. Tunaona ulimwengu mzima, nchi yote hii, wakati wa Disemba tarehe 20 kuendelea, watu ni kusafiri. Watu wanasafiri, tunaenda wapi? Tunaenda nyumbani Christmas. Watu wanasafiri 21, 22, 23, 24, wengine hata 25 asubuhi ndio amepewa ruhusa ya kwenda wapi? Christmas. Anang'ang'ana kusafiri, na kwamba Christmas tunastahili kuwa na watu wetu nyumbani. Hiyo ndio tafsiri yake ya Christmas. Na wengine wanasema Christmas unastahili kuwajali wenye mahitaji na wasio nazo nini na nini. Hiyo ni aina ya Christmas. So akikusanya pesa asaidie maskini, kwake hiyo ni Christmas tafsiri, lakini ndani yake hana Mungu, hana chochote. And someone said ya kwamba ibada za Christmas we take advantage. Of course haijaandikwa mahali, but kwa sababu Christmas tunakutana kanisani, then we take advantage of being with the Lord, kwa sababu kama kazini kwako Wednesday ni ndio 25th na kwenye kalenda ikawekwa holiday, you don't go to work, you take advantage. Ulikuwa uabudu Mungu Jumapili, umepewa siku nyingine ya kuwa mbele za Bwana, take advantage. Unakuwa kwa mbele za Bwana, take that day, worship God, kuwa na Mungu, kwa sababu nilikuwa niwe kazini, but now that ime fall Christmas ni hiyo, fine, I'll take time with the Lord, sio kwa sababu ya vile imesemekana au vile imezoeleka. So Yesu akabaki na walimu akiwasikiliza na kuwauliza maswali. Ameshaanza kazi, anataka kuwapata, anataka kuelewa ni nini kinaendelea hekaluni. Hawa viongozi wanaamini nini? Nimetumwa duniani kuleta uungu halisi. Sasa ninataka kuelewa watu hawa niliotumwa kwao, kwanza huwa wanaabudu vipi, niwapate akili zao. Unaona, sasa ndio inatufundisha kwamba wakati unapoenda nyumba kwa nyumba kukutana na mtu ana kwa ana, unamsikia anavyosema. Ukimsikia unaelewa sasa huyu nitasaidiaje. Ukisikia ameanza kukusifia kwamba mimi nina dini na sihitaji uokovu, unaanza pale, unajua Sasa hapa ni kiburi cha dini, unaanza kumsaidia pale. Unamsikia mwingine anasema kwamba sitaki kuokoka kwa sababu marafiki zangu wengine waliokoka wakaanguka wakaleta aibu. Unajua okay, kinachomzuia ni hiki. Unaanza kumsaidia kumweleza na kumwambia hata shuleni kuna wale hucheza na masomo wakaanguka, lakini kuna wale usonga mbele wakafaulu. Kwa hivyo okoka na ushike Yesu kaweze kudumu vizuri. So he took time kuwasikiliza na kuwauliza maswali. Anataka kupata basis ya huduma yake, anataka kuelewa ninapoanza huduma na deal na watu wa aina gani. So unaona ni katika tu umri wako wa miaka 12 na tayari yuko dedicated katika kazi ya Mungu, anataka kuelewa ni mtu wa aina gani. Hawa watu nimetumwa kwao, nimetoka mbinguni, nimezaliwa kupitia kwa Mariamu, nimekuja duniani. Now I'm going to deal with these people. Nataka kuwasikia, niwapate wakoje. Na ndio unaona kwamba akawaelewa, akauliza maswali, anajibiwa, anawasikiliza vile wanasema, anapata ehe, okay, hiyo ndio mnaamini, ehe, anawauliza hivyo. So yuko pale anauliza, anawasikiliza na kuwauliza maswali. Verse 47, nao wote waliomsikia wakastaajabia fahamu zake na majibu yake. Wakastaajabia nini? Kwa sauti tunasoma wote jamani. Nao wote waliomsikia walistaajabia nini? Fahamu zake na majibu yake. Kwa hiyo yeye pia alikuwa anaulizwa. Ukisikia na majibu yake, pia alikuwa anatoa majibu. Yametoka mbinguni, ukumbuke. Ameletwa duniani. Anataka kusawazisha mambo vile anakaa. Anawapata vile alivyo. Wakishawapata vile nao wanauliza, naye anawajibu. Aina ya majibu ambayo Yesu alikuwa anatoa akiwa miaka 12 hawakuwahi yasikia kwa wazee wao wa dini. Hawakuwahi yasikia. Hiyo inatuleta tena, inatusaidia tunaokota kitu kingine pale, ya kwamba mtu anapookoka anapewa hekima. Kumbuka mstari wa 40 tulisoma yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu, amejaa hekima na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Hivyo vitu vinamfanya yeye kutoa majibu ambayo hayapatikani kwingine. Kwa hiyo mtu anapookoka anakuwa na nguvu, anakuwa na hekima na anakuwa na neema ya Mungu inakuwa juu yake, kiasi cha kwamba utatoa maneno ambayo hayapatikani kwa wazee wa kawaida. Kwa hiyo ni mtoto, lakini kwa kuwa amebeba uungu ndani yake, maneno aliyokuwa anazungumza hayakuwa ya kawaida. Tunachukua pale na tunaona kwamba sisi tunastahili kuwa hivyo, kwa sababu tunapojifunza Biblia namna hii tunaenda tukifanya application katika maisha yetu. Haya, verse 48. Na walipomwona walishangaa, na mama yake akamwambia, hao ni wazazi wake sasa wamemuona. Na walipomwona walishangaa, na mama yake akamwambia, mwanangu, mbona umetutenda hivi? Hebu fikiria vile wamechoka hiyo safari yote kurudi mpaka hapo. Tazama, baba yako na mimi tulikuwa tukikutafuta kwa huzuni. Kwa nini? Kwa sababu tulikuwa na wasiwasi, jamani, nini kimemtokea? Kama vile mzazi yote anaweza kuwa na huzuni, mtoto wangu jamani, hatumuoni. Ukienda kwa yule labda yuko pale, ukifika pale hajaonekana. Ukienda kwa yule hajaonekana, hajaonekana. Na of course hangeonekana mahali popote, manake amebaki hekaluni. Na hawana habari kwamba hilo linaweza kutokea. Wanajua kuwa mtoto wa miaka 12 atakimbizana, atafuatana na wazazi twende nyumbani. Lakini kumbe huyu ni mtoto ambaye yuko focused, anaweza kubaki. Hawakuimagine hicho kitu kinaweza tokea. So wamehuzunika na kuchoka juu. Halafu yeye anawaambia, kwa nini kunitafuta? Hamkujua ya kuwa imenipasa kuwamo katika nyumba ya baba yangu? Nao hawakuelewa na neno hilo alilowaambia, yani baba na mama hawakuelewa. Hey. Akashuka pamoja nao mpaka saa hiyo. Sasa baada ya kuwaambia hivyo, akamwambia basi twendeni. Maana baada ya kuwajibu hakukaidi. Jamani, mlikuwa mnanitafuta, hamkujua imenipasa kwa nyumba ya baba yangu. Haya basi sawa, ni sawa, twendeni basi, mimi ndio huyu. Akashuka pamoja nao mpaka wapi? Nazareti. Naye alikuwa akiwatii Na mamaye aliyaweka hayo yote moyoni mwake. Ushike hiyo vizuri, kwamba anawauliza swali, hamkujua kwamba imenipasa? Ina maana kwamba mulistahili kuwa mlijua, kumbe hamkujua. Mulistahili kujua aina ya mtoto mmezaa, mulistahili kujua nina uhusiano gani na hekalu la Mungu, mulistahili kujua nina connection gani na hekalu. Si mtu unaweza kunibandua nikiwa katika masuala ya ibada, munielewe niko na uhusiano wa karibu kiasi gani na kanisa. Kwa hivyo nikibaki nyuma, you should understand. Unaelewa huyu mtu kwa kanisa au kwa hekalu hatuwezi kumtoa kirahisi hivyo. Ni sawa na wageni ambao wanakutembelea kwako siku ya ibada, wanakuelewa we ni mtu wa aina gani. Wakikukosa na wakijua kwamba uko kwa huduma, hawastahili kukasirika. They know the kind of a person you are. Kwa hivyo wakielewa ni mtu wa aina gani, tumekuja kwako saa 12 Jumapili tumekukuta hauko, ni nini tumetoka huko kote. Unashangaa, hamjui leo ni Jumapili, hamjui nilipaswa kuwa wapi. Lakini na wanaheshimu hiyo, so wanajua huyu mtu tunaenda kwake Jumapili, lakini kumpata tutajiaibisha bure, na hata tukimkuta tutaachwa peke yetu hapo. Is either twende na yeye au tubaki hapo tukingojea, na au to risk kwenda kukuta kufuli. Maana anampenda Mungu kiasi cha kwamba anaweza rauka mapema. Mtu mwenye kiu ya Mungu anatamani Jumapili inafika saa ngapi? Bwana Yesu asifiwe. There are those days ambazo mimi nilikuwa nakaa mbali sana na kanisa tukiwa pale nimetoka, na huduma za kanisani za mapema zilikuwa zinanitegemea mimi, vyombo, mambo ya kwaya, mambo ya praise and worship. So mimi ari ya kwenda kanisani ilikuwa inaanza kabla ya Jumapili kufika. Already ninaanza kujiprepare, nimejiandaa kabisa, nabaki na kitu kile cha kufanya asubuhi ambacho hakiwezi kufanya jana yake, kwa sababu ninatoka huko mbali na baiskeli yangu niende mapema na vyombo havikai kanisani, niende nitafute usafiri asubuhi hiyo, nivipakie na viende kanisani, nipakue nivifunge, na praise and worship waje wakute washafika, vyombo viko tayari, ama choir practice ikuje ikute mambo tayari. So na choir, kama choir practice inaanza saa 2:30, of course unatarajia hivyo vitu havilali kanisani na vishafungwa, lazima vilifungwa mapema zaidi. Na huyu mwenye kuvifunga haishi katika church compound, anasafiri kutoka mbali. So definitely lazima una spare muda mapema zaidi, ili utoke mapema zaidi, upate muda wa kuchukua gari na hiyo yote ufanye ni by saa 2:30 you are there ready. So hebu fikiria mtu ambaye anakuja kunitembelea kwangu, atakuja saa ngapi? Atakuja saa ngapi anipate? Hawezi kuja mtu kama huyo. Akielewa huyu yeye na kanisa ni chanda na pete, hawaachani, si ndio jamani? Chanda na pete ni kusema yani pete hii inakaaga hapo siku zote, hamuachani, wameoana kabisa yeye na kanisa. Kwa hiyo mtu akinitembelea time hizo, ati sasa mimi niko kanisani, alafu unaona muda kama huu tuko na simu, unaona simu inalia hapo silent, hiyo inalia, huyu ni nani? Hujapokea kwa sababu uko busy, alafu unaona message imeingia chwa, nimefika, niko hapa nje nyumbani kwako on a Sunday, nimefika, niko hapa nje. Unamshangaa huyu naye sasa hakujua imenipasa sahihi kuwa katika ibada. Bwana asifiwe. Sasa lakini hiyo inategemea na discipline yako na Mungu. Ndio huwa ninasema ya kwamba tunaelewekaje? Unaheshimiwa kulingana na vile watu wanakujua. Ikiwa wewe you are free, siku za Sunday ndio wewe unasema niko free, unaweza nitembelea. Unajua kuna watu ambao Sunday hawaiheshimu masuala ya ibada yao, hawako na uwiano mzuri na Mungu, hawako na closeness yake na Mungu as such. So unaona siku za ibada haziheshimu, hapo ndio anaweka mambo mengine. Monday usiguse, yuko kazini. Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, hey, niko kazini, narauka mapema kwenda sokoni, naenda kuchukua nini na nini. Nikichelewa nitakuta vitu vimechukuliwa na nitapata vitu vibaya. Kwa hivyo huwezi nipata. Naraukaga mapema kwenda kuchukua bidhaa.
Siku hizo za kazi zote anaziheshimu mpaka Jumamosi. Ukitaka kunitembelea saa ile ninapumzika pumzika, nifuefue, njoo Sunday. Yuko hapo. Ndio maana tunakosa watu kwa ibada, kwa sababu siku za Sunday ndio wameweka, ndio chama, ndio kila kitu. Zile siku zingine zote, hata madhehebu mengine wale ambao hawaabudu Jumapili, siku yao wanakataa nayo kabisa. Lakini sisi ambao tunajiita ni watu wa kiroho yetu tunakubalia kila kitu. Ndio unaona tunaweza kuwa na ibada hapa, lakini mkutano uko hapa, kwa hapa uwanjani, mpendo wa kanisa hili yuko hapo stadium hapo, na tuko kwa ibada hapa, na ni siku ya ibada ameketi pale. Yaani ameheshimu ile kuliko ibada, na pengine hata ni mwanakamati wa kupanga haya mambo. Ni siku gani nzuri? Fanyeni Sunday tu. Fanyeni Sunday ndio watu wengi watapatikana. Jumamosi kuna wengine wanaenda kazi. Sunday ndio watu na wewe kabisa unaitoa hiyo siku ya Mungu kwa ajili ya mambo kama hayo. How do people understand you? Wanakuheshimu namna gani? Na ndio sababu tunalia kwamba wageni wamenitokea. Wakishakujua wewe na Mungu mko karibu, hauwezi kukutembelea Jumapili. Na hata wenyewe wanajua watakukwaza. Bwana Yesu asifiwe. So unabebwa kulingana na vile umejipeana kwa watu. Mimi sidhani kama kuna mtu anaweza kuja kwangu na Sunday. Na kama atakuja atarejea, tunakuja naye hapa. Na kama sasa yeye si mtu, yani sijui, yani sielewi kwa sababu sijawahi kuona hali kama hiyo. Because kutoka mimi nimeokoka sikumbuki ni Jumapili gani, yani mimi sijaenda ibada kwa sababu mimi na Mungu, mimi na kanisa kwangu iko katika damu. I don't, sijui, yani sijui kumetokea nini mpaka Jumapili inanipata nimeketi kwa nyumba hivi, hata nikiwa siko pastor, yaani hivi hivi kawaida. Yani it is so much in my system, imepangika, weekend inafika, already I'm thinking of Sunday. Ninafikiria juu ya Jumapili, ninafikiria juu ya ibada, ninafikiria juu ya mambo yote. So hata inafika ni ngumu kulingana na dedication yako. Na unajua unapokuwa so committed na kazi ya Mungu, inakuwa imekushika kiasi cha kwamba hata hizo mambo mengine hazipati nafasi kwako. Already kama wewe ni mtu wa muhimu katika kanisa, tayari kanisa linakuhitaji. Ni ngumu kukaa nyumbani, tayari unahitajika. Yaani tayari you are so important, unategemewa sana mno mpaka there is no way utakaa nyumbani, kuna mambo yataharibika. Lakini ukikaa nyuma nyuma, bench warmer uko hapo, ndio maana tu kwako sio kitu. Kwa hivyo sasa Yesu anauliza wazazi wake, mumenizaa mimi na mlizungumziwa hata mkinizaa, mnazaa mtu wa aina gani? Ni mtoto wa vipi? Kwanza malaika aliwazungumzia kabla ya mimi kuzaliwa. Nikiweko tumboni mwa wewe mamangu ulielezewa. Kwanza sitokani na baba, nimetoka mbinguni, na ukaelezewa kitakachozaliwa kitakuwa ABCD. Umemzaa, umenizaa, umekaa muda kidogo, unanipeleka hekaluni. Confirmation nyingine ikakuja pale. Simeoni akazungumza juu yangu kidogo kidogo, Ana naye akazungumza pale. Haya yote yalipaswa kukueleza aina ya mtoto nimezaa, nimwangalia na behave vipi anapokuwa kanisani, nisimkwaze. Ukimwona bado ana shughuli madhabahuni, unatulia. Una mtu mwaminifu, una mtu anapenda Mungu, unaheshimu sana ratiba yake. Hebu fikiria wewe ukiwa mcha Mungu sana, alafu wewe mwanamke una mume ambaye asiyeheshimu Mungu, uko pale una shughuli za madhabahuni hujamalizana nayo, alafu anakuja tu anakunyanyua na kuharakisha harakisha mtoki kwa sababu hajui thamani ya ibada. Ama we ni mume bado una shughuli, lakini una mke ambaye naye ni tatizo. Ni nini unafanya fanya watu wamalize ibada mpaka ushinde kukaa hapo, hata yeye kujua ni nini unafanya. Kuna watu wengine wako so dedicated kwa Mungu, wana huduma maalum kanisani, ni wao yani si washirika wa kawaida. Hapana. Ule mchungaji alikuwa hapa alituambia washirika wa aina gani sijui. Nimesahau hiyo tamu ambayo alitumia. Ni wale ambao ibada iko so ndani yao, so much ndani yao ya kwamba ni wa kwanza kutangulia kwa ibada na ni wa mwisho kutoka. Sio wale wa kungojea watu washaanza kusifu acha nishuke. Nasikia vyombo ndio hizo, watu wanasifu acha nishuke. Ni kama neno linaanza wacha nishuke. Hiyo yote inayozungumziwa yeye ndio akuhesababishia. Yeye ndio anasababisha. Kama ni vyombo ni yeye anavi.
Huo utukufu yeye ndo ameusababisha. Amefika mahali, is the one who determines the glory katika ibada. Kwa hivyo amefika mapema kuomba, na baada ya kumaliza ibada hachomoki kama wanavyochomoka wengine. Ndani ya moyo wake kuna mzigo kwa ajili ya kazi ya Mungu, anabaki nyuma. Wakati wengine wamefetuka, amekimbia, yeye anapanga panga, baada ashukishe kateni, afunge, afanye nini, aweke kila kitu vizuri. Mtu wa Mungu, ibada ilisha saa 8, lakini bado kuna moja mbili, akisha kile kitu kwa sawa, na it takes another one hour or two, kwa sababu yeye na Mungu ni kitu kimoja, so dedicated. Usipomwelewa mtu wa aina hiyo, mtakosana kila wakati, kwa sababu natarajia ikisema may the grace, amechomoka huyu anakimbizana na vyama, huyu anakimbizana sijui na nani alikuwa kutana naye, huyu mwingine amesema bwana, nikishakuja kanisani tafadhali sitaki disturbance. Amefika, amefunga simu, hataki mambo mengine. So unaona wakati mwingine tunakuwa kwa ibada na simu zinalia tu, yaani tu kwa ibada, lakini simu inalia, na wengine hata hatoki, hata haoni aibu, anaichukulia pale pale, halo halo, niko kwa ibada sasa hii, tutakutana si saa 8, tulisema saa 8, ya sawa, anakaa. Yaani hata wale wanaompigia huwa hawaogopi, wanajua hapana, tukipiga huwa anachukua, tukipiga huwa anachukua, hainaga shida. Lakini wewe ukijulikana ni mtu aina gani, huyu tukimpigia either haitapokelewa, iko silent, ama hatutampata, unaheshimika. So kumbuka hilo swali la Yesu, mnanitafuta hivyo, hamkujua imenipasa kwa nyumbani kwa Bwana. Wewe unanipigia time kama hizi, unatarajia nichukue simu? Si unaelewa niko kwa ibada. Bwana sifiwe. Unaheshimika kiasi hicho ya kwamba hakupigii mtu. Ukiwa kila simu kwa ibada huwa unapokea, watu watakuzoea hivyo tu, piga huwa ana shida, anapokea. Hai, si ni Sunday yule ni mwokovu. Hai, mwokovu atapokea simu, si atatoka? Atatoka. Hai, basi nitampigia na siongee sana. Ongea, hata ukiongea anaketiki pale nje, mnaongea vile mnataka kwa ibada. Kwani ana shida gani yule bwana? Kwani ameokoka nini bwana? Ameketi pale, ibada inaendelea, hata hujali kinachokupita huku. Ah, wewe unaketi pale na unachora nne pale kwenye tank, unapiga story. Pastor anatoka hapa akienda kujaira, anakuta ah, no, no, kutoka sasa leo nilikuwa na simu bado uko nje. Yaani workmates wananipigia, watu wa chama wamekuwa kali. Nimejaribu kuambia lakini hawanisikii. Yaani uko hapo unacheka tu. Unacheka tu, ni kina mama wasinini wasimepu ndio wamenipigia. Najaribu kueleza ni kwa ibada lakini hawasikia, watu wanasumbua. Wanasumbua vipi? So wamekupata ukoona unapatikana, sasa unateta nini? Wewe mwenyewe ndio umepokea. Umepokea na ukajiseti pale. Sasa mafundisho ya kifundisho wewe ushiki. Mambo yamepangwa hapa, watu wamemaliza, ndio unabaki pale. Ukimaliza na simu na watu wanamalizana neema. Na unaingia kule unashikana neema, unatakia nani neema? Ulikuwa huko kwa ibada. Ati naye neema hiyo pamoja nawe. Kitu gani? Wacha walio kwa ibada watakiane neema bwana. Wewe umekuwa na mambo mengine, hujakuja na neema wewe. Sisi hapa tumepata neema, tutakiane neema. Unaingia na wewe umalizie. Tunamalizia nini? Au ni wale wanamalizia mwendo ambao hawakuwa ndani? Mwendo nimeumaliza, hawajawahi kuwa na huo mwendo. Kwa imani nimeilinda, hajai kuwa nayo, lakini unalinda nini? Unalinda kitu ambacho hakuna. Sasa ndio umekula muda wako ukisoma vitu, ukikaa na vitu vyako huko na umezoeleka. Ukimaliza tu narudi, inalia mlangoni, unarudi tena, ai, unarudi naenda kupokea tena, halo. Unamaliza tu tayari, ukifika tu inalia tena, unarudi. Ati sasa unakonyezea wenzako, ai, hawa watu, unatoka. Hawa watu nini? Wewe ndivyo ulivyo. Hawa watu hawajui kwamba time kama hizi inakupasa kuwa nyumbani mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Si ndio uzuri jamani wa kustudy Biblia? Wajua hii Biblia ni kitabu kimoja na kinasomwa na mabilioni ya watu kwa miaka mingi, na huwezi kusema nishawahi kusoma hicho. Na unaona hii habari hizi tushawahi kusoma mara kwa mara. Of course unajua hilo tukio la wazazi wa Yesu kurudi kanisani na nini na nini, unaelewa hiyo yote, lakini sasa unapata kuelewa tunajifunza nini, tunaokota nini hapo kizuri. Tunaokota, tunachukua ya kwamba kuna the way you can be dedicated mpaka watu wakuelewe. Swali hilo la Yesu, hamkujua, inakwambia kwamba mulistahili kufanya nini? Kujua, because anaiput kama swali. Yeye hafanyi kuwa inform.
Hawaambii wazazi wangu, sasa naomba mjue kitu hiki, mjue mimi inanipasa kuwa nyumbani kwa Bwana. Halafu waseme, oh, asante kwa kutuambia. In a way anawalaumu, anawaambia kwa nini kunitafuta? Hamkujua, hamkujua. So kuna vile unastahili kujulikana. Amen. Kuna vile unastahili kujulikana. Walishangaa, lakini uzuri nao wakawa ni watu wa Mungu, hawakuwa na mabishano mengi. Baada ya kushangaa, sawa, kushangaa of course, kushangaa kunaruhusiwa na kushangaa si dhambi. What does kushangaa mean? Umeona kitu ambacho ni cha ajabu kwako, sio cha kawaida, hujawahi kuona hivyo. Kwa hivyo kushangaa kunaruhusiwa. Lakini after kushangaa, Biblia inasema hapo mstari wa 51, sehemu ya mwisho hiyo, na mamae aliyaweka hayo. Inaanza, akashuka pamoja nao mpaka Nazareti, naye alikuwa akiwatii. Yaani hana shida, si mkatili, si mkatili. He's dedicated to God, lakini mtiifu vile vile. Lakini na mamae aliyaweka hayo yote moyoni mwake. So alikuwa na wazazi wazuri. Of course ni binadamu, wanaweza sahau, wanakumbuka. Wanaweza sahau, wanakumbuka. Sasa, by the way, tuna kidogo tusahau, mzee, mume wangu, tukumbuke aina ya mtoto huyu. Tuliambiwa na malaika, Roho wa Bwana, tuelewe. Vile amesema usimtatize. Tunaelewa bora yuko salama, si baa, hatujamkuta ameenda baa, hatujamkuta ameenda kwa vituko, nyumbani kwa Bwana. Kuna nyumba, kuna mahali pazuri kama hapo pa kumpata mtoto wako kando na nyumba kwa Bwana. Yaani wewe usikie mtoto wako akuonekana nyumbani, ukienda yuko hekaluni anaomba. Kuna kitu cha kujutia hapo kweli? Yaani ukiangalia angalia hivi hayuko. Hayo mtoto ukija hapo unamkuta mtoto anaomba, unamkuta mtoto anasoma Biblia. Unaanza kuona nashukuru Mungu. Asante kwa huyo mtoto. Maana wengine wanapotelea kwa mambo mengine. Ya mwisho ambayo tunaisoma ni verse 52, naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Yaani huku ana hekima na pia anakuwa height, kimo. Alikuwa mfupi kama mdogo hivi, anaendelea kukua na kimo. Kadri anavyozidi kukua na pia hekima inaendelea, anaendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Sio Mungu peke yake na sio wanadamu peke yake. Mungu na wanadamu. Ukipata kibali kwa Mungu, pia kwa wanadamu unakuwa baraka kwao. Unakuwa baraka kwao. Watu wanakufurahia. Sisemi ya kwamba mataifa yanaweza kufurahia wokovu ama kufurahia mambo ya Mungu. But of course you'll be a blessing to them. Hautakuwa shida kwa mtu. Mtu yote ambaye anamcha Mungu hautampata na sifa mbaya. Hakuna siku anapatikana na vitu vya matatizo kwa sababu anamcha Mungu tayari. Kwa hiyo tayari watu wanafurahia wakikuona, unakuwa baraka kwao, wanajua kwako kuna usalama. Wakisikia fulani anaishi kwako, wanajua pale mtoto wetu amefika yuko salama. Akijua wewe ndio umeenda na mtoto wao sijui wapi, wanajua huyu yuko salama kwa sababu ni mcha Mungu. Hatafundishwa vituko, kwa sababu ucha Mungu unapokutawala mambo yanazidi kuwa mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nafikiri tukifika pale alafu tulizane, pengine kama kuna labda kuna swali au kuna kitu ambacho.